Usiku unaposhuka na giza likianza kutawala dunia, sauti za siri huamka kutoka kwenye vivuli. Karibu katika dunia ya simulizi za kutisha, mahali ambapo ukweli na ndoto hukutana. Kila simulizi unayosikia hapa imezaliwa kutoka kwenye kivuli cha hofu na fumbo la maisha. Tulia, zima taa na ruhusu sauti hii ikupeleke safari ya giza lisilo na mwisho. Hii ni dunia ya simulizi tishio, mahali ambapo kila pumzi ni hadithi na kila hadithi inaweza kuwa kweli. Usiku wa manane, upepo mkali ulipiga madirisha ya nyumba ndogo iliyoko karibu na hospitali ya Kalegea. Ndani, mwanafunzi wa kidato cha sita, Neema, alikuwa amelala. Ghafla akasikia kicheko cha mwanamke ndani ya chumba chake. Aliposogea kuangalia, kioo cha ukutani kilianza kung'aa. Kutokea ndani ya kioo, aliona uso wa mwanamke mwenye macho mekundu akimtazama. Neema alipiga kelele, lakini wazazi wake walipoingia hawakuona kitu. Kioo kilionekana cha kawaida, ila ndani yake kulikuwa na kivuli kilichokuwa kikionekana kama kinavuta pumzi. Kila kitu kilirejea kimya, lakini macho ya kioo yalibaki yakimwangalia. Kesho yake Neema alikwenda shule, lakini kila mtu alimwangalia kwa hofu. Marafiki walinyamaza kila alipopita. Asha, rafiki yake wa karibu, alimvuta pembeni akamwambia kwa sauti ya chini, Neema, unajua nyumba yenu ilijengwa juu ya jengo la zamani la hospitali ya wagonjwa wa akili. Walisema roho zao bado hazijapumzika. Neema akacheka akidhani ni mzaha. Lakini usiku uliofuata alipoangalia kioo chake akaona picha za wodi za wagonjwa, vitanda vya damu na maandishi mekundu yakionekana ndani yake, nirudishe nuru yangu. Kioo kikaanza kutetemeka na hewa ikawa nzito kama moshi wa kaburi lililofunguliwa. Kuanzia siku hiyo, Neema alianza kuota ndoto moja kila usiku. Ndani ya ndoto alikuwa amefungwa mikono kwenye kiti cha chuma, wodi ikiwa na mwanga hafifu. Sauti ya kiume ilisikika ikisema, mimi ni Daktari Nyange. Nilikufa nikiwa sijamaliza tiba yangu. Unayo nuru yangu sasa. Kila alipoamka aliona alama nyekundu mikononi kana kwamba kweli alifungwa. Wazazi wake walijaribu kumpeleka hospitali, lakini walipoingia getini taa zikaungua zenyewe. Madaktari waliokuwa zamu waliona kivuli kikimzunguka Neema kama moshi wa giza unaotembea juu ya ngozi yake. Tangu usiku wa nne, Neema aliamua kukabiliana na hofu yake. Alisimama mbele ya kioo, akashika mshumaa mkononi, akasema, kama kweli wewe ni roho, niambie unataka nini? Kioo kikapasuka kwa kishindo kikubwa, damu ikatoka kwenye nyufa zake. Mkono wenye damu ukatoka ndani ya kioo ukamgusa bega. Sauti ile ikarudi sasa ikiwa karibu zaidi, nataka mwanga wangu uliochukua. Mama yako alinichukua mimi ili kukuokoa wewe. Ndipo Neema alikumbuka. Mama yake aliwahi kuwa muuguzi wa Kalegea. Alifanya tambiko la kuhamisha roho ya mgonjwa aliyekuwa anakufa kwenda kwa mtoto wake mchanga ili aishi. Yule mgonjwa alikuwa Daktari Nyange. Kuanzia siku hiyo, roho ya Daktari Nyange haikupumzika. Kila usiku kioo kilianza kutoa moshi mweusi na nyimbo za hospitali zikaanza kusikika ukutani. Neema alihisi nguvu ikimvuta kuingia ndani yake. Mama yake alipoingia chumbani, alimkuta binti yake amesimama mbele ya kioo, macho yakiwa meusi kabisa. Mama, ninaona dunia ya pili, akasema. Mama yake akapiga kelele, usiangalie humo. Lakini kioo kikamvuta Neema ndani yake kama bahari ya giza. Sekunde chache tu kioo kikawa kimya. Ndani yake ilionekana sura ya Neema ikitabasamu polepole, macho. Asubuhi iliyofuata nyumba ilikuwa tupu. Watu walipokuja kusaidia, walikuta tu kioo kikubwa ukutani kikiwa kimesafishwa na kung'aa. Ndani yake waliona uso wa msichana akicheka taratibu. Kwenye kona ya kioo kulikuwa kumeandikwa kwa damu, mwanga umerejea. Tangu siku hiyo, kila mtu aliyenunua kioo kutoka nyumba ile aliripoti jambo la ajabu. Usiku wanapojiangalia, huona sura isiyo yao ikiwatazama na kutabasamu. Hospitali ya Kalegea ilifungwa. Waliosema waliwahi kupita huko wanadai usiku kuna mtu mwenye koti jeupe akitembea kwenye wodi tupu akisema, nimepata mwanga wangu, sasa ni zamu yako. Mwisho. Usiku umetulia, lakini hadithi haijaisha.
Kila simulizi linaacha kivuli, na kivuli hicho huishi ndani ya yule anayesikiliza hadi mwisho. Kama umefika hapa, basi wewe ni mmoja wa wachache wenye ujasiri wa kutazama giza usoni. Asante kwa kutazama Simulizi Tishio.